Mimi nashangaa tu, na mimi nataka niongee nishikie pahali Rashid amesema. Si namna hiyo? Mimi nataka niulize Abawanga, Abaluya, Abakakamega, wakati tulikuja hapa baada ya earthquake, si tulisimama tukasema mimi na Weta hatuwezi kumpotosha, na tumepima Kenya hii na tunajua yule atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya atakuwa William Samoei Ruto. So tulisema hivyo. Yametendeka ama hayajatendeka? Kwa hivyo nawauliza, tuliwadanganya ama tuliwaambia ukweli? Jambo langu la pili, kwa sababu nataka tusikize. Nyinyi vijana, nataka tusikize, kwa sababu hatutaki kura ya Cleo ipotee hata moja. Tunaelewana kabisa? Jambo la pili, sisi tulisimama hapa tukawaambia kwamba Uhuru anacheza karata na Raila. Tukawaambia kuna ile ndege inaitwa Inangofia. Wazee wanauliza kikao kiko wapi? Ndege inaelekeza mdomo kule, lakini kisogo kinaonyesha kule. Pahali kuna kikao kamili. Si namna hiyo? Sisi tuliwaambia Uhuru mchana anashika Raila anamwambia Azimio. Anashika Oparanya Azimio. Anashika Atwoli Azimio. Anashika hao wengine wote Azimio. Lakini usiku anarudi Mount Kenya, anaambia Gachagua, we kaa Kenya kwanza. Anaambia Muturi, kaa Kenya kwanza. Anaambia wale wote, kaa Kenya kwanza. Yaani akienda akistafu ameweka Mount Kenya yote ndani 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 ya serikali. Na Uhuru anastafu na ameweka Raila, Oparanya, Atwoli na hawa wengine ndani ndani ya opposition. Tunaelewana kabisa? Mmeona hiyo ujanja? Mimi nataka niwaambie yale ambayo tuliwaambia. Mimi na Weta hatukukuwa na nia ya kuwadanganya. Hatuwezi kuwadanganya. Nyinyi ni ndugu zetu. Sasa nataka niwaulize, ni nani alikuwa akieneza uongo? Ni Mudavadi, ni Weta ama ni Oparanya? Na nani mwingine? Atwoli. Sasa mimi nataka niwaulize, ni kwa nini mlinunua uongo?